Ishu ya Mohamed Hussein imeenda sambamba kabisa na ishu ya Elie Mpanzu kuweza kutua nchini Misri katika kambi ya klabu ya Simba, na ikumbukwe tu kulikuwa na maneno mengi ambayo yanazungumzwa kwamba jamaa amejiweka pembeni kwenye kikosi hicho cha klabu ya Simba, lakini kumbe si za kweli na vitu vingine kama hivyo. So bwana, jana kulikuwa kuna bomu limelipuka kwenye anga za michezo baada ya Mohamed Hussein ambaye amedumu kwa miaka zaidi ya 10 kwenye klabu ya Simba kama captain na mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba kuweza kusajiliwa katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo ametambulishwa rasmi kama mwana Jangwani, na ni kitu ambacho sio kirahisi kukiamini kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akitegemewa sana kwenye kikosi cha Simba, hasa katika sekta ya ulinzi. Ikumbukwe tu miaka kadhaa Yanga walikuwa wakimtamani sana huyu jamaa, lakini ilishindikana kutokana na masuala ya kimaslahi na vitu vingine kama hivyo. So taarifa inayosemekana ni kwamba mshikaji alitaka kuongezewa mshahara zaidi, maradufu zaidi ya ule ambao amekuwa akilipwa awali. Kwa hiyo klabu ikaona haina sababu yoyote ya kumuongezea mshahara, kwa hiyo wanahitaji mtu bora zaidi yake. Kwa hiyo kaingia sokoni na kusajili wachezaji wengine na yeye kumwacha aondoke free, na kwa sababu alikuwa ameshamaliza mkataba wake. Kwa hiyo Mohamed Hussein sasa hivi ni mwana Jangwani, green and yellow na vitu vingine kama hivyo, lakini maumivu ni makali sana kwa mashabiki wa Simba kwa sababu alikuwa kipenzi chao na ni moja kati ya wachezaji walikuwa na inspiration kubwa sana kwa wachezaji wengine ambao walikuwa wanacheza katika kikosi cha Simba. Alikuwa kiongozi mzuri na hakika Yanga wamepata mchezaji ambaye atawafaa katika mipango yao. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment?